You can't trust me. This is has billion, and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Video nyingine ambayo imeweza kutikisa sana mtandaoni ndani ya hizi siku mbili tatu ni video ya kwake Mayweather. Huyu ni mpiganaji wa ngumi maarufu na ni tajiri hatari. Ameweza kuiweka yeye mwenyewe ikionyesha vitu vyake vya thamani aliyoweza kuiandikia: fedha, vito, magari na nyumba ambazo ninamiliki zimeweza kukupa motisha au chuki.
Huu ni mwaka wangu.
Huyo ni Floyd Mayweather akiwa anaonyesha magari yake ya kifahari anayomiliki zikiwemo Rolls Royce 7.
With me has billion. Has billion.
Kama unaelewa, lakini 7, yani nasisitiza tena 7. Pamoja na Maybach na Ferrari. Sio kama unanielewa vizuri. Rolls Royce 7, Maybach na Ferrari. Gari za kifahari. Hata yeye mwenyewe ukiweza kumuona macheni aliyoweza kuyavalia shingoni mwake ni ya gharama kweli kweli. Hata nikikumbuka miaka kadhaa iliyopita, Mayweather alikuwa akionyesha saa yake ambayo saa hiyo mimi kwa huku Tanzania naweza nikanunua kiwanja nikajenga na nyumba yangu ikafikia sehemu fulani hivi nzuri kweli kweli.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Lakini yeye ndio vitu anavyoweza kuvivaa katika shingo yake, na ndio magari, thamani ya magari yake ambayo ameweza kuyamiliki ni mengi kweli kweli. Watu wengi wamekuwa wakitafsiri tofauti kwamba kwani akifa ataondoka navyo, si ataviacha. Maisha mazuri hayakufanyi kujitengenezea maisha mazuri siku zote hakukufanyi wewe kuonekana kwamba utaondoka na kila kitu ambacho umeweza kukitengeneza. Muda mwingine unatengeneza kitu kizuri kwa ajili ya familia yako ya baadaye. Inawezekana ikawa kwa watoto wako au mpaka kwa wajukuu au wajukuu wa wajukuu zako. Yaani huo ndio ukweli ambao upo katika maisha ya sasa hivi. Kwa hivyo kila kitu ambacho umeweza kukitengeneza sasa hivi basi kinakuwa ni kwa maisha yako ya baadaye.
Huu ni mwaka wangu.
Na hapa tukiona Floyd Mayweather ameweza kufanya haya yote, inawezekana ni kwa ajili ya kuwapa motisha kama alivyoweza kutuambia hapa.
With me has billion. Has billion.
Inawezekana ni kwa kutupa motisha ambao tunatizama ili uweze kujua ni kitu gani unachoweza kukifanya.
The money I still got, the jewels I still got, the cars I still got, the mansions I still got. You either motivate it or you hate it. Either or, it doesn't matter. Walk with me, let's talk. I got 9 toys right here. I got the 488 Ferrari. I got the Maybach or the Maybach, whatever you want to call it. I got 7 Rolls Royces right here. I like to call it Lucky 7. So you either motivate it or you hate it. My lifestyle, Money May. I'm the money man. Remember that.
Inawezekana katika kazi zake za upiganaji wa ngumi, pesa anayoipata yote anawekeza katika hizo sehemu, mbali na utajiri wake mwingine. Lakini inaweza ikakupa wewe chuki, kwa maana ya kwamba ukawa unachukia kwamba sasa anatokea hapa ili iweje?
Huu ni mwaka wangu.
Kwamba yeye mwambia tunahitaji kuona utajiri wake ni nani.
With me has billion.
Lakini ukasahau kabisa kwamba motisha ndio iko mbele zaidi kuliko chuki, kwa sababu mtu anapokuonyesha kitu chake kinakupa hasira ya wewe kuweza kufanya maisha zaidi, kuweza kufikia pale ambapo unatakiwa kukifanya au pale ambapo unatakiwa kupata.
Has billion.
Leo nimeweza kuletea hii story baada ya kuweza kuguswa nayo sana. Mimi kwa upande wangu imeweza kunigusa hatari hatari.
Huu ni mwaka wangu.
Baada ya kuona maneno yake, narudia tena maneno yake ili uweze kuelewa zaidi. Maneno aliweza kuyaandika: fedha, vito, magari na nyumba ambazo ninamiliki zinaweza kukupa motisha au chuki.
With me has billion. Has billion.
Fedha, vito, magari na nyumba ambazo ninamiliki vinaweza kukupa motisha au chuki. Sasa ndugu yangu, kama hujaelewa mpaka hapo, unakuwa kama vile unanisikitisha au unanifanya tena niendelee kurudia kitu ambacho kipo.
Huu ni mwaka wangu.
Hayo ni maneno yake yeye mwenyewe Floyd Mayweather baada ya kuweza kutupia hivyo vitu na huku akiendelea kutembea kutuonyesha magari yake au utajiri wake zaidi.
With me has billion. Has billion.
Jamani, Katika hii dunia ukizubaa umezubaliwa, wanasema ukikaa umekaliwa. Kwa cha kufanya zaidi ni wewe kuitengeneza motisha zaidi kuliko chuki ambayo ipo hapo, ili kuweza kufanikisha malengo yako ambayo yapo. Na nimekuletea hii story baada ya mimi mwenyewe kuweza kunigusa, na haikuwa story ndefu sana au story ya wewe kuiona labda ina uzito sana, lakini ni story ambayo inaweza kuonyesha uzito endapo utaweza kuifuatilia na kujua ni nini ambacho kimeweza kuendelea.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Niambie ni mastaa wangapi ambao wewe unapenda au unawapenda kulingana na kazi zao au kulingana na utajiri wao, wanakupa motisha. Nitajie hapo listi yako mwenyewe, hata ikiwa ya watu wawili, wasanii wawili au watatu. Ninaposema watu wasanii namaanisha watu maarufu, yani sio msanii tu, ila hata akiwa mtu maarufu anaweza akawa mpiganaji kama Mayweather, anaweza kuwa msanii, anaweza akawa labda anaimba of course, alafu anaweza akawa labda anaigiza au ni mwanamitindo, vitu kama hivyo.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Kwa hiyo niambie ni mtu gani ambaye unamkubali sana, ambaye yuko vizuri sana katika swala zima la motisha kwako. Inawezekana sio amefikia hiyo level ya Mayweather au bado hawezi hata kuifikia hiyo level ya Mayweather, lakini ni vitu gani wewe vinakupa motisha kwake?
Huu ni mwaka wangu.
Labda ni kitu gani ambacho anakifanya wewe kwako unaona kama vile anakuinspire? Tuambie hapo kupitia hapa hapa HB Online TV tuweze kujua ni vitu gani ambavyo unavipenda kwanza kutoka kwa Mayweather, lakini ni vitu gani ambavyo wanakupa motisha Mayweather, ni watu gani au watu gani maarufu ambao unawapenda wanazidi kukupa motisha katika maisha yako, wanazidi kukupa changamoto ya kuweza kufanya vitu zaidi ili uweze kufikia sehemu ambayo unastahili au sehemu ambayo unapenda kuja kuifikia hata kama hautoifikia kwa 100% zote.
With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu.
Kwa hiyo endelea kutuandikia hapo ili tuendelee kusoma ujumbe wako, tuendelee kupata na sisi wenyewe motisha kukupa vitu vingine vizuri zaidi.
With me has billion. Has billion.
Jina langu ni Neema Mwakatali, Neema Mamushka, binti wa Kinyakyusa, Mamu Eyes, mtoto mwenye macho yake, na kuletea hii story. Najua watu wengi mnatamani sana kuona, mbona kila siku mtoto mwenye macho yake na nini. Siku moja mtaniona tu. Karibuni sana, tuendelee kukuhabarisha, kuendelea kukupa story konki zaidi.
Huu ni mwaka wangu.
Mimi ni wako yule yule ambaye nakuletea story.
With me has billion.
Baadaye tena tuna story gani au kesho tuna story gani?
Has billion.
Endelea kwa pamoja na sisi, endelea kusubscribe kwa wale ambao hujasubscribe channel yetu ili tuweze kukupa vitu konki zaidi. Asante.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
Ni mwaka wangu.
With me has billion. Out. Has billion.
The money I still got, the jewels I still got, the cars I still got, the mansions I still got. You either motivate it or you hate it. Either or, it doesn't matter. Walk with me, let's talk. I got 9 toys right here. I got the 488 Ferrari. I got the Maybach or the Maybach, whatever you want to call it. I got 7 Rolls Royces right here. I like to call it Lucky 7. So you either motivate it or you hate it. My lifestyle, Money May. I'm the money man. Remember that.
You can't trust me. This is Has Billion, and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.